Kipindi cha kwanza kimemalizika kwenye mechi dume kabisa, mechi ambayo ni ya NBC Premier League ambapo Young African tayari wapo mbele kwenye uongozi wa goli 1-0. Goli hilo ambalo limefungwa na Mohamed Hussein dakika ya 16 tu imetosha kuwainua mashabiki wa Young African, na hivyo basi Yanga wanaenda half time, yani mapumziko, wakiwa mbele kwa goli 1-0. Sasa hapa tupo kwa ajili ya kuangalia yale matukio ambayo yamejitokeza kwenye kipindi cha kwanza, yani kipindi cha half time mpaka saa hizi matukio gani yamejitokeza. Endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. Tupo live kwa ajili ya kukuletea update ya kila kitu kinachoendelea kwenye mechi hii ya Young African vs KMC. Na mechi imemalizika kipindi cha kwanza pale dimba la KMC Complex ambapo Young African tayari wapo uongozi kwa goli 1-0, na ukianza kuangalia mechi ni dume sana. Ukianza kuangalia kuna baadhi ya wachezaji wa Young African ambao wamekosa magoli ya wazi kabisa. Hapa tunazungumzia kama Allan Okello ambaye alikuwa peke yake, lakini akapiga akambabulizia golikipa, lakini vile vile Depu ambaye alifunga goli, lakini mwamuzi Kibendela alisema ni offside. Hivyo basi mechi hii tunatarajia kuona mengi sana, hususani kwenye upande wa Young African kuongeza goli lingine, lakini vile vile ukianza kuangalia JKT Tanzania nao wanapambana kwa kadri ya uwezo wao ili waweze kurudisha goli hilo na waweze kupata ushindi kwenye hiyo mechi. Mechi bado ni mbichi kabisa, Young African, lakini kipindi cha kwanza ameondoka anaongoza goli 1-0 na bado mpira hujamalizika, unaenda kuingia dakika 45 zingine za kipindi cha pili. Je, zitakuwaje? Young African wataweza kuvuna alama zote tatu kutoka kwa JKT au JKT Tanzania anaweza kujipapatua angalau kupata alama moja au kupata alama zote tatu kwa kumfunga Young African? Zote zitasema ni dakika 90 za mwamuzi, na Tubone Media tupo hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu kinachoendelea kwenye hii mechi. Hivyo basi kaa attention na nikuombe tu na nikuhakikishia, hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata matukio mengi na mengine sana kwenye hii chaneli yako ya michezo na burudani. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine tukutane kwenye kipindi cha pili. Update zote nitakuwa naleta hapa. Tukutane kwenye kipindi cha pili. Bye bye.